Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana. Ama ndio ya kuficha simu?
I'm asking, kazi gani?
Ni kazi gani yenye unauliza? Ni police officer wenye umepatia ama ni watu gani?
Are they officers? Are they trained police officers? Kikatiba uone unakosea? Uone unakosea? Uone unakosea stupid. Uone unakosea? Mimi ndio naangalia na hizo macho. We, hii mtu uone unakosea?
George, cooperate.
Afande. Mtu kama huyu anafaa kufanyiwa nini? Hebu niambie tusaidiane. Tutamsaidia aje huyu mtu?
George, kama wewe unajua ukweli, wacha kufanya vitu za kuaibisha. Wewe ni police officer na hakuna haja tuaibishana hapa kwa barabara. Si ni kweli? Hakuna haja aibu ipatikana hapa ndogo ndogo. Kama wewe unajua vizuri mahali iko, wewe cooperate, wacha kufanya mambo yetu kukua ngumu.
Mbona umetoa pingu huyu mtu? Mbona umetoa pingu kwanza? George?
Yes sir.
Mbona umetoa pingu wewe?
Unajua aliongea akasema tumpe tu heshima yake.
Mbona umetoa pingu?
Nikamwambia ni sawa, kama atacooperate, alisema yeye hakuna mahali ataenda.
George. So unafurahia ukitembea na pingu kwa barabara kama criminal?
Ah, sifurahi sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe Officer George, unajua mimi sitashinda hapo kila wakati tunasumbuana na wewe.
Yes.
Wewe ni ofisa mwenzetu na tumekuwa station kila kitu tukaongea tukamaliza, na tumekuja hapo ukituambia unaenda kutuonyesha mahali penye hao wenzako mnatumika na wao kwa sababu ya mambo ya nini, uniform. Uniform mimi hata wakati tukuja kusearch kwako sikujua tena mambo ya uniform umeingiza mpaka unapea magaidi. So mimi sijui tutaenda namna gani, na nilishakwambia, nikakwambia tu vizuri, sema ukweli. Naelewa? Nilikwambia vizuri, sema ukweli, wewe ni police officer, lakini wewe unakuja unaingizwa na raia wanakudanganya. Sasa mpaka saa hizi unatupea kazi nyingine, umefanya mpaka kazi yenye tulikuwa nayo ya lizi, kutafuta mambo ya lizi tumeruka, sasa tumeingia kwa operation nyingine tofauti. Juu mimi nakumbuka wakati tulikuja pale nani George, tukikuja pale wakati ambapo OCS alisema kwamba wewe unatusaidia mission. Nakumbuka huyo mkubwa wako hakukuwa karibu. Sasa saa hizi unaona ile kazi umetuletea. Sasa ni ya nini unatushindisha hapa mpaka sisi tunapigiwa kelele hapa ni kama hatujui kazi tunafanya.
Mimi swali yangu ni moja. George. Nini nakukoroga akili wewe?
Ah, niko sawa.
Kuna kitu unakula? Hakuna kitu unakula. Na nimeambia hii watu ya kamera, wewe. Hii maneno sio namna gani mtu yangu? Mnalo hii watu wanaanza kuturecord.
Niliwaambia vitu zenye zina nini kwa sababu watu walikuwa washajua ukweli wa kila kitu. Nimewaambia tu warekodi, lakini vitu zenye ziko serious sana hizo niliwaambia wasijaribu.
Ile mfuragano inakuanga hapa mnawezana nayo, si kwa ubaya. Mimi nauliza tu. For your own safety. Ile mfurugano inakuanga hapa mnawezana nayo.
Wamekuwa na sisi kwa hizi siku zote.
Hapa ni kukimbizana kukimbizana hapa. Afande.
Yes sir.
Ile mfurugano iko hapa watu watawezana nayo. We are not here guys to give you protection. Tuko hapa kazi. But because mshaanza nyinyi endeleeni, lakini mjue ni risk pia. Hii mambo tunafanya hapa ni sensitive sana. Sijui kama mnanielewa. Si nimewaambia, mnashinda mkitufuata mnakaa basi kando mkirekodi, si hapa karibu. Hivi vitu zingine tunaongea hapa ni vitu za kikazi bwana.
So iko hivyo officer, sisi sijui, nafikiria officer, nakumbuka ile siku yenye nilikuja, siku tu ya ile mission venye ilikuwa inaanza. Na huyu jamaa, huyu officer mwenzangu alikuwa pale, kulikuwa na watu kadhaa ambao tulikuwa tumezungumza na wao kwa sababu ya wale walikuwa wanatakana wakuja wanisaidie hiyo mission, lakini sasa hakukukuwa na wale walikuwa aware, lakini huyu alikuwa pale. Nakumbuka wakati alikuwa anaelezewa akawa akakubali kila kitu, hakuna kitu niliona akiwa na issue nayo. Sababu hata aliulizwa kama alikuwa anaenda off akasema hapana, yeye amepostpone, kama kazi imepatikana kazi ifanywe. Si ndio tukaanza na yeye mission mara ya kwanza. So tulipofanya mission mara ya kwanza ndio sasa tukaanza hiyo mission, tukaenda mahali kuna kichaka, tulikuwa mahali tukifanya mission, kuna ule anaitwa Kachura, nadhani unamjua ule mwenye huyo tulikuwa tumeshika ile mkubwa nyanga mkubwa ule kwa wale majangili wakubwa.
Ile nyang'au ile.
Tukaenda mahali mission kwa kichaka fulani.
Huyo ndio ring leader.
Nikasikia watu wanaongea kama watu watatu.
Nikajaribu kuangalia na huyu alikuwa tu pale, hata wakati alikuwa tunafanya operation anaongea tu na sisi, na kumbe alikuwa mmoja. Ndio mambo imetokea mpaka tukapata kuna vitu kama hata mpaka zimehusisha uchawi. So tukiendelea hivyo, venye tu nilikuelezea wakati umekuja pale, ndio nilipata huyu jamaa kumbe naye anashirikiana na nani, na Liz. Tukiwa kwa operation nilimpata kwa barabara mahali amesimama na Liz na kijana mwingine pale katikati wameongea. Kidogo kidogo tukasema wacha tutulie hapa tuone ni nini inaendelea. Ndio niliona huyu kumbe jamaa alikuwa anahusika na Liz. Liz akatoa kwa kipochi chake pesa akapatia huyu. Hapo ndio nilijiuliza ni nini inaendelea, ndio nikatuma huyo officer. Nikamwambia fuata huyu officer kwa sababu alikuwa anateremka after wamemalizana na Liz. Unaona? So kutoka hapo ndio nilitaka kujua, na sababu huyo jamaa mwingine mwenye alikuwa na Liz hapo akahagiana, nikaona analipa pikipiki na Liz akakalia pikipiki. So nikaona kwa sababu huyo anaonekana bado ni criminal, huyo jamaa alikuwa pale, nikaona sitafuatana na Liz, kwanza acha nishike nani ule. Nikashika ule nikaweka kwa gari. Sasa nikimhoji ndiye aliniambia mambo ya huyo officer kwamba ni mkinini.
Unajua kitu inanishangaza ni young man, do you know sisi ni determinant ya kazi yako kwa saa hizi?
Yes sir.
Unaweza fanya kazi yetu ikakuwa rahisi.
Vizuri sana sir.
Na mbona unavuruga kazi?
Nadhani mahali tumefikishana na Officer Gordon naipeleka kwa utaratibu kwa kuwa nimeamua kucooperate.
Umeamua cooperate. Unajua as a trained officer kabisa kabisa, ukitumwa kazi ni ufanye kazi.
No.
You understand?
Ndio naelewa.
Na si ulikuwa karibu kupewa promotion, hii maneno ndio umeleta sasa hii, your job is at risk. Do you know you are about to lose your job? Barua nishaandika.
Yes sir.
Uko na habari?
Niko na
Deno umeambia hii mtu?
Yes sir.
Umemwambia?
Yes sir.
Na response yake namna gani?
Sasa bado uchunguzi inaendelea na sir, lakini I think vitu mingi tusha recover kutoka kwake and I think shughuli ya leo ye mwenyewe atatu.
Nauliza wewe.
Yes sir.
Hizo hizo manguo ziko wapi? Exhibit ziko wapi hizo? Hizo wanasema anapea watu yake.
Unajua wakati tumefanya uchunguzi, kitu cha kwanza kabisa wakati kwa tunahoji ule jambazi anaitwa Solo, ndiye alikuwa anajaribu kunielezea mambo ya vile yeye anachukua bunduki anawapatia wakienda mission. Nakumbuka ile Ukambani, ile shootout zenye zilikuwa pale, ule anaitwa Solomon ndiye alikuwa ananielezea habari kuhusu venye kumbe ni huyu alikuwa anahusika wakati zile shootout zilikuwa zinafanyika, kumbe huyu ndiye alikuwa mmoja ambaye alikuwa amekuja pale na alikuwa amekodesha, alikuwa amechukua hiyo bunduki amewapatia.
Yaani mwizi ako kwa timu yetu. Mwizi ako kwa timu yetu.
Sasa akachukua bunduki akachukua.
Yaani criminal ako kwa timu yetu. Mr. George. Kwa hivyo kazi utaki ama pesa ndio kidogo, mshahara ndio kidogo ama namna gani?
zingine hata nachanganyikiwa kusema.
Ama nauliza kuna vitu unakula?
Hakuna kitu
Ama ulienda kazi si yako, ulilazimishwa kazi ama waliuza shamba ndio wakakupeania kazi huko unataka ama namna gani?
nadhani tu ni mambo na uchawi labda ndio imeniongoza.
Sasa uchawi inaingilia wapi tena?
Sijaelewa juu nilikuwa nimeendelea vizuri
Najua
Hii mtu umeangalia vizuri?
sana.
Hii mtu umechunguza vizuri hii mtu?
huyu jamaa kuna
Hakuna kitu anakula.
Officer George, itakuwaje imefika mpaka wakati unapeana sare zetu kazi, yani vitu ambazo umepewa na serikali ifanyie kazi, imefika wakati mpaka umeanza kugawa kwa raia.
mambo ako nayo mingi.
Ile kiapo nimekula hata tunaelewa ile kiapo nimekula sifai kuwa nafanya vitu zingine.
Tumeshangaa sana. Mbona ukakubali kutumikia kiapo baadaye utumikia wananchi?
Sasa naona kama imefika uchawi yenye unapata hata wewe hujielewi pia.
Kiapo ya uchawi haina nguvu.
Na imefika
Godfrey.
Yes sir.
kunichanganya sana.
Hii mtu kwanza shida ya mtu ni nini? Unajua mimi nauliza hivyo. Wewe wakati umekaa na yeye, umekaa ukichunguza chunguza na umefanya kazi na yeye, uja notice ako na shida?
Huyu ofisa, huyu jamaa kuna vile hiyo siku shida yenye nakwambia nilinotice ni ile siku yenye tulikuwa tunafanya ile mission yenye nakwambia nilisikia watu watatu wakizungumza. Huyu jamaa sikumuelewa, huyu ofisa niliona akifanya vitu zingine zenye sikuwa naelewa, na kwa sababu sikuwa na mtu mwingine mwenye ningeambia, wale maofisa wengine unajua walikuwa wamekataa mambo ya kamera. So walikuwa wamesimama na upande ule mwingine, walikuwa wametake cover na ile side nyingine. Sasa huyu ndio tulikuwa na hata nashukuru Mungu kwa sababu kama angetaka kugeuka afanye kitu kingine, unajua tulikuwa tu na yeye pale kwa kamera kwenye ndio kulikuwa na maofisa wengine walikuwa na ile side, lakini yeye ndiye alikuwa karibu na mimi. So ilifika mahali nikashangaa, huyu ni police officer, kitu ya kushangaza kabisa, ako na ameja ako armed, lakini imagine alikuwa hakuna benye alikuwa anatoa bunduki. Tuko ndani ya scene kwenyewe, lakini hakuwa anatoa bunduki yake hapa. Hata kuna wakati yenye nilitoa pistol, wakati nilisikia kuna watu wanafanya nini, wanajaribu, kulikuwa wanaongea ongea, nikiwa na take cover pande ile.
Kumaanisha
Sasa yeye akakuwa sasa, ni kweli alikuwa na ule gaidi anaitwa Kachura, alikuwa amemshikilia, lakini jamaa ako armed, lakini imagine hajatoa bunduki, iko pale.
Hasaidii chochote.
Wakati kunaonekana kuna kitu inatokea, kuna shootout zilianza wakati nakaribia kwenda kupata mtoto. Jamaa bado bunduki yake ilikuwa tu wapi? Hapa. Ninang'ang'ana na gaidi huko paka nikang'ang'ana ile kuote, jamaa bunduki yake ilikuwa hapa. Sasa nikawa najiuliza hiyo kazi tunafanya namna gani? Sikuelewa. Ndio nilirudi nikauliza mkubwa, nikauliza tumefanya na huyu jamaa kazi lakini sijaelewa sababu yake, kwa sababu tuko ndani ya scene kwenyewe, kuko kwa operation, shootout zinaendelea, lakini jamaa bunduki yake haiku inatoka hapa.
Unajua jukumu la afisa is a trained officer. Do you know jukumu ya afisa ni nini?
Sasa
Na mbona unafanya kazi yao watu inakuwa ngumu? Uko kazi, you are assigned to perform duty na colleagues. Mbona unafanya kazi yao inakuwa ngumu? Unaenda against wao. Mnatumwa kazi watu wanne, watu watatu, watu wawili, wewe uko na the criminals. Uko na mtu mko kazi lakini wewe uko against huyo mtu. Unataka kuwork na the enemies. Eh?
Juu paka ilifika mahali, imagine, siongei kwa ubaya na ni George, na mimi ukinichukia nichukie. Na nilikwambia vizuri, nisikie.
lakini unajua kueleza hata mambo mengine tukifika kwa ofisi.
Nilikwambia mimi siwezi fanya kazi kama itafika ni ukweli, wacha ukweli baki ukweli. Sababu huyu jamaa nimekuambia vizuri, ile siku kuna shootout zinaendelea officer, na kuna mahali penye riski, jamaa anainama na kachura chini, wanakaa chini flat. Naambia watu kaeni chini, na jamaa pia the same same. Na amekaa chini na hakuna reaction yote anafanya kama police officer. Yeye ako pale chini.
Deno, hiyo kitu umeambiwa?
Sasa nikajiuliza anafanya nini?
Yes sir, hiyo kitu nimeambiwa na DCI hapa.
Ningeweza kukuweka kofi wewe. Ningeweza kukunyorosha, ningekunyorosha. Ni vile siruhusiwi. Ni vile siruhusiwi.
So George, nataka tu uongee ukweli na nataka ucooperate. Mimi sitaki tushinde tunaongea kitu moja hapa. Si ni kweli? Sitaki tushinde tunasumbuana na we hapa kwa sababu mimi nilikuwa najua mambo ya bunduki tu. Ndio mimi nilikuwa najua kwamba umefanya nini, ndio ulikuwa umepeana kwa hawa watu. Na wakati tulifanya search tukapata bunduki, nilifikiria ni bunduki unapeana. Mambo ya hizi sare za kazi sikujua kama tena bado unazipeleka. Na kama unajua vizuri kabisa umezipeana, mimi sitaki tusumbuane na wewe. Na kitu moja nataka uniambie ukweli. Kama unajua umepeana mahali, nataka tu tupeleke mpaka hapo mahali hizo vitu zipatikane. Sababu hatutashinda na wewe tunasumbuana, tunasumbuana. Kama unajua hizo vitu ziko mahali fulani, tupeleke hapo tu tupate hizo vitu. Hizo ndio vitu zenye tunataka saa hii.
Lakini sasa kwa sasa nikapata simu yangu sinaweza kang'ang'ana napata hiyo namba. Juu vijana wengine labda kwa simu ndo tunaongea.
Oh, nasikia Deno amekubali amepeana.
Yes sir. Yes sir.
George.
Kwa hivyo hizo uniform zimepeanwa.
Amekubali kucooperate na uchunguzi sir.
George.
Ni sawa.
Yaani kwa hivyo na akina nani umepea hiyo uniform?
Niko vijana not unless nipate simu yangu sasa.
Iko vijana, ni akina nani kwako hao vijana?
Hao vijana ni vijana tu wa kazi.
Vijana wa kazi. Kazi gani?
Kazi tu.
Kazi gani? Nauliza kazi gani? I'm asking, kazi gani?
Ni kazi gani yenye unauliza? Ni police officer wenye umepatia ama ni watu gani?
Are they officers? Are they trained police officers?
No sir.
Kikatiba uone unakosea? Uone unakosea? Uone unakosea stupid.
Nakosea?
Uone unakosea?
Yes sir.
Mimi ndio naangalia na hizo macho.
Ah.
We, hii mtu uone unakosea?
George, cooperate.
Pole sana.
Afande. Mtu kama huyu anafaa kufanyiwa nini? Hebu niambie tusaidiane. Tutamsaidia aje mtu?
George, kama wewe unajua ukweli, wacha kufanya vitu za kuaibisha.
Yes sir.
Wewe ni police officer na hakuna haja tuaibishana hapa kwa barabara. Si ni kweli? Hakuna haja aibu ipatikana hapa ndogo ndogo. Kama wewe unajua vizuri mahali iko, wewe cooperate, wacha kufanya mambo yetu kukua ngumu.
Mbona umetoa pingu huyu mtu? Mbona umetoa pingu kwanza? George.
Yes sir.
Mbona umetoa pingu wewe?
Unajua aliongea akasema tumpe tu heshima yake.
Mbona umetoa pingu?
Nikamwambia ni sawa, kama atacooperate, alisema yeye hakuna mahali ataenda.
George. So unafurahia ukitembea na pingu kwa barabara kama criminal?
Ah, sifurahi sana.
Sasa hii ni kazi gani unatufanyia? Unatufanyisha hapa? Deno.
Yes sir.
Mtu anaelewa kazi kweli? Huyu mtu anaelewa kazi?
Huyu sasa wakati huu haelewi kazi sir. Wakati huu tuna yeye ni gaidi kwa sababu amehusika na ugaidi.
And do you know, afande, hii kitu inanishangaza na huyu mtu, unajua alikuwa karibu akuwe promoted.
Yes sir.
Kumbe tuna promote tu criminal kwa post, kwa station. Unajua ni yako ilikuwa kama miezi 2 inakuja ulikuwa promotiwe. Do you know ulikuwa kuwe corporal?
George, nilikwambia cooperate. Unajua tumeongea na wewe ukaona mimi labda pengine nakuchukia. Na mimi kwa sababu nilikwambia vizuri tutafuata sheria. Na mimi usione ati nakuchukia, mimi nilikwambia tu vizuri. Hata kama ungetaka tu unge cooperate siku ya kwanza hii yenye tunaona hatungefika.
And do you know, mimi nilianza za kuona red flags kitambo.
Haingefika hivi.
Huyu mtu pale kwa stage anapenda kugombana na maafisa na colleagues wenzake. Na wanapenda wanalalamikanga sana kuhusu huyu mtu. Mimi naonanga ni mtu mzuri, lakini ifika mahali nikaanza kuona red flags. Wanalalamika jamaa ni snitch, ni like Kuna vile ana liaise na criminals.
Yeah.
Unapata jamaa tu tumeshika hapo, kuna vile ana liaise na yeye, ana liaise na yeye. Si hata alikuwa, si umesikia mambo ya nani anapata information za moves za askari.
Huyo hata Kachura, si ni yeye amepeana simu, si hata yule jamaa anaitwa Kachura, wakati tuko search kwa huyu, si ndio wanafika pale wanatambuana, ndio tunapata huyo anaitwa Kachura simu ameweka hapa ndani, na Kachura anasema ni huyu alikuja ndani ya cell akampatia usiku.
Sasa hiyo ni kazi gani unafanya?
Lizi alitumana simu akakuja akapatia yeye ndani ya seli, akakuja akapeana.
Kusema ile hiyo ni kazi gani unafanya? Hiyo ni kazi gani unafanya?
Hii saa naona tu wanaongozwa na uchawi.
Hii uchawi bwana, unaekalia uchawi. Kwani hawa washiku na uchawi? We, hiyo uchawi wewe usikii?
Yes, sir, mimi siogopi uchawi sir.
Afande. Afande.
Yeah.
Nikuulize.
Yes.
Huyu mtu unaona tumfanyie nini? Kwa sababu
Najua kiukweli ni mimi sioni kama nitamsamehe kwa sababu huyu ni mtu ni adui, na tena mtu kama ukirelease umwache, huyu ni mtu already anaweza fanya kitu mbaya kwa mtu. Huyu ni mtu mwenye anaweza kupangia njama hata paka ukapata shida.
Hii barua yake unaonaje? Tu forward, tu forward.
Mimi nafikiria hivyo ndio kitu ya maana, huyu mtu anafaa ende kotini ashtakiwe, unaona? Sababu already huyu mtu ashakeuka sheria na hakuna venye tunaweza kusema tunamwacha hivyo, sababu unaona sasa mahali amefika juu hata sasa hivi venye tunaongea hivi, huyu is a very ni mtu mwingine.
Yani And that's why I was asking you. Oh, watu makamera unajua wanachomea police station yetu.
Sasa iko hivi, unajua kuna vile nilikuwa naona kuna mambo yenye walikuwa kidogo niliwaelezea wakacooperate, so nikaona saa zingine inasaidia, alafu naona tukikatiza wasirecord, watu wenye wamekuwa wakifuatilia wanaweza shangaa ni nini tunaficha.
Hawa watu wa kamera hawa.
So nikasema tu wao wanarekodi kwa masharti, na pia nimefurahia venye at least tunawashtua wanaweza at least kukua keen na wataku.
Kitu tutafanya, tutaandamana na hii nyang'au moja kwa moja.
Yes sir. Kwanza kitu nilikuwa nataka officer, sababu anasema ako anajua ule mtu mwenye ali nini, sababu anasema hawa watu wanaweza tuonyesha, so kitu tunaweza fanya kama anaweza enda tuonyeshe huyo mkora mwenye alikuwa na yeye.
Chidoni amekubali cooperate, si ndio? Sawa tu muongeleshe in a way.
Yeah.
Ona ni kama tuna ubaya naye, bora tupate hiyo nini, tunajua vile ambayo tunashughulikia.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa nyinyi watu ya TV, ni TV ama ni nini media hii? Hakuna shida, lakini juu mlikuwa mshaanza shughuli, endeleeni, lakini msikaribie karibie sana. Mnakaa mbali. Mfurugano inakuanga mwezani nayo, na mimi nimewaambia hatuko hapa kuwachunga. Si tuko kazi yetu hapa.
So George,
Sasa.
hebu kidogo. Unajua mimi sitaki aibu yenye iko hapa,
Yes sir.
Tuongeleshane tuone vile itakuwa, na sababu
na nilikwambia vizuri, mimi sitaki aibu, na usione mimi huyo ni mkubwa wako, si unaona yeye ni mwenyewe ndiye ako na, kwa sababu mimi singekosa kumwambia kila kitu na amepata habari.
jamaa amefanya hii kazi ikakuwa ngumu sana.
So kama wewe unajua vizuri tutapata hawa jamaa wenye wako na hizo uniforms,
Maana kumbafu ya mtu. Sijawahi ona mtu anafanya kazi kama huyu.
Hata mimi nimeshangaa sana.
itabidi tu cooperate, ujue venye utafanya tumpate, ndio hizo vitu zirudi.
Jamaa anakiuka sheria bwana.
Juu vile nimeongea na yeye, kama utacooperate, si yeye
Nimekuwa kielelezo ya maofisa wengine wana tabia kama zake sana.
Hata huyu mtu afai kurudishwa kazi.
ndio mkubwa wako na yeye ndiye aliandika hiyo barua.
Huyu mtu ni mtu anafaa pewe dismissal.
So inaweza kuwa labda kama ataelewa, bora wewe muongeleshe vizuri, akikubali kurudisha kazi, bora wewe uchange ni sawa.
Send to continue akuwe convicted, afungwe, atoe aachane na kazi.
Lakini mimi hapo siko sure ama nikwambia ati niko sure amesema atakurudisha kazi. Wewe ukijitetea, alafu ionekane kama mtakubaliana, itakuwa sawa. So wewe kama unajua jamaa tunaweza wapata, umesema na namba yao uko nayo.
Na namba yangu, simu yangu ndio imebeba ile namba. Simu yangu nitaweza kukuwekea namba ya mwenye ako nayo.
So nataka nikupee simu yako ongea naye. Acha niulize officer kidogo tu. Sasa anasema ata nini? Anasema tumpee na simu yake hii aongee na huyo jamaa mwenye ako na hizo uniform.
Mpe simu yake.
So kama ata nini? Simu yako ndio.
Deno, shika hii mtu. Shika hii mtu. Ile ujinga uko nayo wewe. Ile ujinga uko nayo wewe. Eh? Ile ujinga uko nayo wewe.
Itaisha sasa.
Ile ujinga uko nayo wewe. Huyu mtu kinyangarika mtu.
Ndio namba.
Sio na mtu anakaa kama huyu.
Kwa nini namba yake yenyewe ingi?
Piga hiyo simu, piga hiyo simu.
Umesema ni hii yenye umedial hii iko hapa mbele.
Hapana.
Oh.
Mr. George, kwa nini unataka nikuaibishe kwa mkubwa?
Kabisa. Nasikia aibu sana kwa kuwa niko pahali kama hiyo.
Imagine mkubwa akiniambia saa hii nianze kukuharass ama nianze kugather information kutoka kwako.
George, hiyo ni kukiuka sheria. Unasikia?
Kweli.
Hiyo ni kukiuka sheria. Hiyo ni kukiuka sheria. After training ya miezi 7, hii ndio unaweza tufanyia?
Ndio utaongea.
Hello.
Hello. Ah, mimi niko base.
Uko base?
Eh.
Tunaweza kapatana leo?
Leo?
Yeah.
Eh, si kaa uko na hela tunaweza kutana.
Sawa sawa, nitakupata baada ya kama dakika 2, nitakupigia nimefika.
Sawa.
Ama nikuje huko kwako? Ama uko pande gani? Kwa base tu. Kwa base upande na hii barabara ya juu tupatane hapo.
Wewe uko wapi?
Nakuja na kwako huko.
Siwaje mimi nikukute tukutane na hapo.
Sawa sawa.
Sawa. Wapi tukutane wapi hapo?
Kwa barabara tu, nakuja tu kwako, kwa hivyo nadhani tutapatana hapo tu.
Ah, sawa.
Ah, okay.
Afande, afande, enda na hiyo mtu, enda na hiyo mtu kuja na enda na hiyo mtu.
Yes. Sawa.
Na tubaki hapa asielewe.
Mm.
Si Officer George sana anaweza potea sana.
Enda na hiyo mtu afande.
Eh?
George, chunga huyu mtu. Nani Mr. Nani, chunga huyu mtu.
Sawa. Mhm. Sawa, unasema atapatikana hapo saa hii.
Anajifanya mjanja atajua juu.
Kama uko kwa nyumba ndio tutapatana tu sasa.
Ah.
No, mtu amejiona vile anakaa, mtu amekaa hata wiki mzima inaenda kuisha, jamaa ako hapa produce watu.
Wengine kama sisi tumetamani promotion sana lakini hatujapata sana. Yeye walikuwa karibu kupewa promotion lakini
Uliwahi ona mtu akijimwagia unga? Huyu jamaa amejimwagia unga.
ndio hiyo sana. Nimejimwagia sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show